Somo wiki hii lenye kichwa kinachosema mambo muhimu tunayopaswa kumwomba Mungu kila siku. Manake kuna mambo mengine ni vizuri kuyaombea, lakini yanaweza akawa si muhimu. Kwa wiki hii tutajikita kuangalia yale ambayo ni muhimu sana kuyaombea kila siku, kwa mtu mmoja mmoja, ama kwa familia, kwa kanisa, kwa taifa. Tutaangalia yale mambo muhimu ambayo hatupaswi kukosa kuyaomba mbele za Bwana. Mambo muhimu. Na tunaongozwa na kitabu cha Isaya. Isaya 41 mstari wa 21. Zaburi ya 65 mstari wa 2. Mistari hii miwili ndiyo inatuongoza. Isaya 41:21. Neno la Bwana linasema hivi: haya, leteni maneno yenu, asema Bwana. Toeni hoja zenu zenye nguvu, asema mfalme wa Yakobo. Ukienda kwenye ile Zaburi ya 65 mstari wa 2, neno la Mungu linasema, wewe usikiaye kuomba, wote wenye mwili watakujia. Na somo tunalojifunza lina kichwa kinachosema mambo muhimu tunayopaswa kumwomba Mungu kila siku. Mambo muhimu. Ndio maana Isaya anasema hoja zenye nguvu. Si kila hoja inaweza kuleta matokeo. Anaeleza tupeleke hoja zenye nguvu. Kule kwa Zaburi anasema wewe usikie kuomba, manake Mungu wetu anasikia kuomba. Na kama anasikia kuomba, anasema wote wenye mwili watakujia. Wiki hii nataka tuende mbele za Bwana tukiangalia mambo muhimu ambayo tunapaswa kumuomba Mungu kila siku. Asubuhi unapaswa kuomba mambo haya, mchana unapaswa kuomba mambo haya, usiku unapaswa kuomba mambo haya. Ni mambo muhimu sana tunayopaswa kumuomba Mungu kila siku. Jambo la kwanza ambalo tunapaswa kumuomba Mungu kila siku, ama ombi la kwanza tusilopaswa kulikosa, omba uwepo wa Mungu uende pamoja na wewe kila mahali. Ombi la kwanza ni uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu. Kwenye Biblia mahali pengine uwepo wa Mungu umetafsiriwa kama uso wa Mungu. Eneo lingine wametafsiri kama nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu pia ni eneo ambalo unaweza kuita uwepo wa Mungu, nguvu za Mungu. Madhihirisho ya nguvu za Mungu, madhihirisho ya nguvu za Mungu. Kwa hili ni ombi muhimu sana kwenye maisha yako ama maisha yetu. Kila siku omba uwepo wa Mungu uende pamoja na wewe, uende pamoja na wewe. Unaweza ukaomba na vitu vingine vyote, lakini usisahau kuomba uwepo wa Mungu. Ukiomba mambo mengine yote ukakosa uwepo wa Mungu, hayo uliyoyaomba hayatatimia. Kwa sababu kinachotimiza hayo unayoyaomba mengine ni uwepo wa Mungu kwenye maisha yako. Bwana asifiwe. Kinachofanikisha maono yetu, utumishi, kila kitu kwenye maisha ni ule uwepo wa Mungu kwenye maisha yetu. Kwa jambo la msingi la kwanza, omba uwepo wa Mungu uende na wewe, utembee na wewe kila mahali, kila mahali. Omba uso wa Mungu uende na wewe kila mahali. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Yohana mlango wa 15 mstari wa 5. Bwana asifiwe.
Nataka hapo wanaposema maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Maana pasipo uwepo wa Mungu, pasipo uwepo wa Mungu hatuwezi kufanikisha jambo lolote kwenye maisha. Kufanikiwa kwetu ni uwepo wa Mungu uwe pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Kupiga hatua kwetu ni uwepo wa Mungu uwe pamoja na sisi. Ukiamka asubuhi, mwambie Mungu, uwepo wako uende pamoja na mimi. Ni mchana upo kazini, mwambie Bwana, uwepo wako usiondoke kwangu. Ni usiku unalala, mwambie Bwana, uwepo wako usiondoke kwangu usiku huu wa leo. Kutoka 33:14 na 15. Bwana asifiwe. Hawa watu wanamuomba Mungu, wanamwambia uso wako usipoenda pamoja nasi, hatuna sababu ya wewe kutuondoa hapa, hatuna sababu ya kutoka hapa, kwa sababu tukienda bila uwepo wako ni hasara. Tukienda bila uwepo wako hatutaona faida ya kwenda. Ni kweli tumepata nafasi ya kwenda, lakini itatusaidia nini kwenda bila uwepo wako? Tumepata nafasi ya kusoma, tutasomaje bila uwepo wako? Tumepata nafasi ya kukutumikia, bila uwepo wako tutakutumikiaje? Tumepata nafasi ya kuanzisha biashara, bila uwepo wako wewe Mungu unayeweza kutufundisha kupata faida, tutafanyaje? Alafu Mungu anagundua hawa watu wameomba kitu cha maana, anawaambia basi nimewakubalia, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Uwepo wa Mungu kwenye maisha unasababisha raha. Chochote unachokifanya kwa furaha, matokeo yake ni mazuri. Sasa nini kitakupa raha? Ule uwepo wa Mungu kwenye maisha. Uwepo wa Mungu unasababisha ustawi, unasababisha maongezeko, unasababisha ama unatupa uhakika wa kushinda. Vita yoyote inayokukabili, ukiwa na uhakika wa uwepo wa Mungu, uwe na uhakika utashinda. Uwepo wa Mungu unatuwezesha kuyafanya mapenzi ya Mungu. Ule uwepo wa Mungu unatuelekeza chochote unachofanya, uwepo wa Mungu unakusaidia kufanya sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Kwa ni ombi muhimu sana kwenye maisha yetu. Unaweza ukaomba mambo mengine mengi, lakini usisahau kuomba uwepo wa Mungu uende pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Usisahau kuomba. Asubuhi umeamka, hata kama umechelewa kazini ukashindwa kuomba mambo mengine, mwambie Bwana, nachomoka naenda kazini, ninachoomba, naomba uwepo wako unifunike katika safari na katika kazi. Mungu wetu asifiwe sana. Ukiukosa uwepo wa Mungu, rafiki yangu, ni ngumu kufanikiwa. Na nataka leo tuombe ombi hili moja: uwepo wa Mungu, uso wa Mungu kwenye maisha yako. Siku hii ya leo, omba uwepo wa Mungu. Ukiomba uwepo wa Mungu, ndani ya uwepo wa Mungu utafanikiwa unachotaka siku ya leo. Ndani ya uwepo wa Mungu atakukonekti na fursa zilizoko ndani ya siku ya leo. Bwana asifiwe. Tusimame. Weka mikono yako juu, sema: Bwana Yesu, ninaomba uwepo wako kwenye maisha yangu.
Bwana Yesu, ninaomba kwenye maisha mimi mtoto
Mimi mtoto wako, bila uwepo wako siwezi fanya chochote, siwezi fanikiwa chochote, siwezi shinda vita, siwezi shinda watesi, maana wako watesi Siwajui wanachopanga wala sijui walikosimama, lakini uwepo wako utanisaidia kushinda vita yoyote katika jina la Yesu.
siwezi fanya, siwezi fanikiwa, siwezi siwezi
Ee Mungu Baba, enda na mimi kwa jina la Yesu. Katika mawazo yangu yaongozwe na wewe, maneno yangu yaongozwe na wewe, matendo yangu yaongozwe na wewe katika jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, nifunikwe na uwepo wako, nifunikwe na uwepo wako, nifunikwe na nguvu zako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Ombi ni moja, uwepo wa Mungu uende na wewe.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, katika damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Baba, tunaomba uwepo wako, tunaomba uwepo wako uende pamoja nasi Bwana, tunaomba uwepo wako uende pamoja nasi Jehova, uwepo wako uende pamoja nasi Bwana, uwepo wako uende pamoja nasi, uende pamoja nasi siku ya leo, uende pamoja nasi Jumatatu ya leo, uende pamoja nasi katika juma hili Bwana, uende pamoja nasi Bwana. Baba, katika jina la Yesu, ule uwepo wako Bwana, uwepo wako katika maisha yetu, uwepo wako katika kazi zetu, uwepo wako katika biashara zetu.
Ndio Bwana, maana umesema mwenyewe ya kwamba hautatuacha, umesema mwenyewe hautatuacha. Ni ombi letu Bwana asubuhi ya leo, ni ombi letu Bwana ya kwamba uwe nasi popote tutakapokuwa, Baba, tukawe pamoja na wewe Bwana, tukawe pamoja na wewe. Ni maombi yetu asubuhi ya leo, na ni uthibitisho ya kwamba kila tutakapokuwa Bwana tutakuwa pamoja na wewe, ya kwamba kila tutakapokuwa tutakuwa pamoja na wewe, tutaenda pamoja na wewe, tutakuwa pamoja na wewe. Uwepo wako utuvike kama vazi, kama vazi, kama vazi, kama vazi, kama vazi, kama vazi. Uwepo wako, uwepo wako, uwepo wako utufunike, uwepo wako utufunike, uwepo wako
Pamoja nasi, uwepo wako Bwana uwe pamoja nasi, ndio, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Uwepo wako Bwana uende pamoja nasi, uwepo wako Bwana uende pamoja nasi, uende pamoja nasi kwenye maisha yetu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tumeenda sisi kwa uzoefu wetu bila uwepo wako na tukashindwa. Mahali pengine tumeaibika kwa sababu tumeenda wenyewe bila uwepo wako. Mahali pengine tumekosa kazi, kumbe kazi ilikuwepo, lakini tumeenda sisi bila uwepo wako. Mahali pengine tumekosa majibu kwa sababu tumeenda sisi wenyewe bila uwepo wako. Ee Mungu, biashara zimeharibika kwa sababu tumeanzisha biashara bila uwepo wako, bila uwepo wako. Mahusiano mengine yamekufa kwa sababu watu wameingia kwenye mahusiano bila uwepo wako, bila uwepo wako. Ee Mungu, watoto wako wakakuambia bila uwepo wako usituchukue, bila uso wako usituchukue. Na Bwana ukawaahidi ya kwamba utaenda pamoja nao, nawe utawapa raha. Uwepo wa Bwana una raha, uwepo wa Bwana una maongezeko, uwepo wa Bwana una mafanikio, uwepo wa Bwana una ushindi, uwepo wa Bwana una kibali, uwepo wa Bwana una mafanikio, uwepo wa Bwana una hatua katika damu ya Yesu. Vita yoyote unayoipitia hautapigana wewe tena. Uwepo wa Mungu uliouita wewe, uwepo wa Mungu uliouomba leo, utaenda kupigana badala yako, utaenda kupigana badala yako, utaenda kupigana badala yako kwenye lile eneo ambalo unatakiwa kujibu. Uwepo wa Bwana utajibu badala yako, utajibu badala yako. Lile eneo ambalo unapaswa kujitetea, uwepo wa Bwana utakutetea, uwepo wa Bwana utakutetea. Lile ambalo unaliombea, uwepo wa Bwana utakupa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kwa habari ya watoto wako, uwepo wa Bwana utawasaidia. Kwa habari ya maisha yako, afya yako, uwepo wa Bwana Utakusaidia, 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 utakusaidia. Wiki hii nzima uwepo wa Bwana uende pamoja nawe. Siku nzima ya leo uwepo wa Bwana ukakuondolee watesi, ukaondoe watesi, ukapige watesi, ukaondoe vizuizi, ukaondoe vizuizi vilivyotangulia. Siku ya leo, asubuhi ya leo, mchana wa leo, jioni ya leo, usiku wa leo.
Umebarikiwa asubuhi, umebarikiwa mchana, umebarikiwa alasiri,
umebarikiwa jioni, umebarikiwa usiku. Malango ya uchumi yafunguke kwa damu ya Yesu. Tunakataa maneno mabaya yaliyotamkwa kwamba leo ni siku ngumu, ni siku mbaya. Tunakataa. Ni siku nzuri, ni siku nzuri, ni siku nzuri, siku ya baraka. Tutabarikiwa, tutakuwa na ushuhuda
katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, na kila mmoja aseme amen.